Hii maisha hapa iko sawa kuliko pale tulitoka.
Vile inaenda.
Asha, Asha, Asha.
Nini?
Kuna kitu kimepita hivi.
Wapi? Hakuna kitu bwana.
Kipo bana, mimi nimekiona.
Hamna kitu.
Kweli usinibishie Asha, nimekiona.
Bwana, mimi hata sioni chochote, wewe twende.
Mimi nimekiona Asha.
Hamna kitu bana, wewe umeona nini huku ni porini bana, sio kama kule uliko kuzoea.
Nimeona.
Hakuna kitu.
Niamini Asha, nimeona.
Mimi sijaona kitu bwana, hem twende.
Mbona kuwa mbishi? Mimi nimeona.
Sikia Jen.
Ehe.
Unajua Dija aliniambia anaolewa.
We.
Kweli?
Mimi sijasikia.
Ha! Ndoa yenyewe amesema ni siri.
Mimi sitamwambia mtu, niambie.
Sijui hata kwa nini wameamua kufanya siri. Ha! Nini wewe?
Damu.
Damu itoke wapi?
Ndiyo damu.
Ha! Damu kweli.
Nadhani ramani umeielewa vizuri.
Ndio mheshimiwa.
Kijiji kinaitwa Kiboga.
Ndio.
Nimekuamini wewe ufanye hii kazi
Nashukuru kwa kuniamini.
kwa sababu najua tumefanya kazi nyingi na umefanya vizuri. Kwa hiyo sitegemei kwamba kuna mazingira ambayo yatakuwa hayako vizuri. Ukimaliza hii kazi, kwanza nimekuandalia, kuna vitu ambavyo nimekuandalia. Yeah. Hii hapa ni, hapo kuna check ndani na milioni 50 na kuna hela ya kuanzia kama milioni 10 ya kuanzia kazi.
Nashukuru sana.
Hiyo ni cash. Utakapohitaji msaada wowote utanipigia simu. Nataka kazi iende vizuri. Ukimaliza kazi vizuri, nitakupa offers nyingi tu, ikiwemo nyumba ambayo iko complete kabisa na furniture zake na kila kitu kwa jina lako. Na kitu kingine nitakupatia pia gari la kutembelea. Nahitaji kazi ifanyike vizuri. Sawa? Kazi hii ifanyike ndani ya siku 30 tu
Sawa mheshimiwa.
kuanzia kesho.
Sawa.
Ndani ya siku 30 kuanzia kesho. Fanya kazi, ukimaliza na mimi nitajua jinsi gani ambavyo naweza naweka mazingira yako kwa vizuri.
Nashukuru sana mheshimiwa kwa sababu umeniamini. Na pia ondoa shaka kabisa. Mimi nitaifanya kazi katika siku hizo hizo ulizonipangia. Siwezi kukuangusha. Ila tu nihakikishie usalama wangu.
Kuhusu usalama usio na wasiwasi, mimi nipo jikoni.
Okay, nashukuru maana hili jambo likienda tofauti, nitakuwa nimeharibu maisha yangu.
Wewe nenda kafanye kazi. Nenda kafanye kazi. Masuala ya usalama niachie mimi.
Basi sawa, nashukuru sana. Nikutakia safari njema.
Asante sana. Na mimi nakutakia kila la heri. Ningekutoa, ningekupeleka nyumbani, lakini sasa hivi hapa natakiwa niende Dodoma. Kwa hiyo nilitaka tu nikutane na wewe alafu tukishamalizana mimi niondoke Dodoma. Kwa hiyo wewe nadhani hela sasa hivi unayo, unaweza ukafanya mazingira yako. Tutawasiliana na kutakia kila la heri.
Asante sana.
Ndio madam.
Nashukuru umenifikisha salama. Sasa baadaye nitakupigia simu basi. Tutaongea.
Sasa mapema basi nakufuata.
Haya, poa, utanifuata. Je. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani, mazingira kama unavyoyaona.
Ndio.
Kuwa huru. Na ninavyotaka kuzungumza na wewe, tutakuwa tunakutana hapa.
Hamna shida madam.
Sasa naomba ukatekeleze kama tulivyokubaliana, sawa?
Ndio madam. Nitafanya kama unavyotaka.
Okay, sawa.
Mimi naenda.
Good luck.
Asante.
Halo bosi. Ndio. Ya, mimi niko salama kabisa. Ndio, na zoezi linaenda vizuri kabisa kama tulivyopanga. Ndio. Okay, nashukuru. Na ukitaka kunitumia pesa nyingine, tumia akaunti ile ile. Sawa boss. Aya, kazi njema. Ya, nashukuru.
Umesikia je? Hii hapa hivi tufanye kazi tubandike vizuri, ili mradi kesho kutwa tupewe kazi nyingine. Tukifanya hapa bla bla tutakuwa tupewe tena kazi nyingine.
Yaani kila sehemu tunabandika ya au Lete nibandike kwa huku bwana.
Inabidi kijiji kizima. Inabidi kijiji kizima waone. Umeona bwana? Wakiona ndo watatujitokeza kwa wingi. Mimi sina kwambieni wanangu.
Kweli na hela yetu tupate halali.
Umesikia sasa
Ngoja tuwahi basi kwa Mama Juma kule chapa.
Asali Mama Juma hamna kumuogopa, japokuwa na mchawi hamna kumuogopa, tunaenda kubandika pale pale.
Kweli kweli. Okay.
Asha, katika pitapita yangu huko nimeona kuna matangazo yamebandikwa, nikayasoma, yanahusu wamama wajane wenye watoto kuanzia umri wa mwaka 10 mpaka 0.
Naam.
Na pia wanawake ambao wametelekezwa.
Ona hisi itatusaidia nini hicho kitu tukienda huko?
Wewe itatusaidia. Kumbuka ni serikali ya mitaa inataka kuwasaidia wamama ambao ni wajane, lazima itatusaidia.
Basi wewe kama umeona iko na faida, tunaweza enda kesho asubuhi huko.
Oh, basi iko sawa, acha mimi niingie ndani.
Sawa, acha mimi namalizia shughuli yangu hapa kiasi.
Haya.
Hamjambo wanafunzi? Marahaba. Nina matangazo mawili. Tangazo la kwanza linahusu wale wazazi wote wa kike ambao wamefiwa na waume zao, manake wajane. Wachukue watoto wao wenye kuanzia umri miaka 0 mpaka miaka 10, wapeleke kwa mwenyekiti wa kijiji cha Kiboga wakawaandikishe kwa ajili ya kupewa misaada. Tunaelewana? Nina baadhi ya fomu hapa nitawapatieni mwapelekee nini wazazi. Tunaelewana? Haya, hakikisha hii karatasi inafika, sawa? Hakikisheni karatasi inafika, na wewe chukua. Kisha unaifikisha. Hakikisheni mnafikisha hizo karatasi. Haya, nyuma, tawanya.
Bibi. Shikamoo bibi.
Marahaba mjukuu wangu.
Shuleni tumepewa tangazo ili hapa.
Mmepewa tangazo shuleni.
Ndio.
Sasa ili tangazo mjukuu wangu nakuomba. Wewe si una shangazi yako ana mwanawe?
Ndio.
Mtoto wa kiume yule. Ili tangazo ilibidi ulipeleke kwa yule mtoto wako, mtoto wa kiume wa shangazi yako. Lakini sasa kabla hujaenda, ingia ndani, unaona, ukale chakula, ukitoka hapo peleke itangazo.
Sawa bibi.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Naitwa Madam Angel, ni afisa ustawi wa jamii. Sijui wenzangu hapo majina yenu tufahamiane kidogo.
Naitwa Janet William.
Janet William.
Naitwa Asha Juma.
Okay. Sasa kwa urahisi zaidi kila mtu atajitambulisha kwa wakati wake wakati nawaandikisha hapa.
Sawa.
Tuanze na wewe hapa.
Janet William.
Janet William. Jina la mtoto?
Neema Jackson.
Neema Jackson. Umri wa mtoto?
Miaka 7.
Okay. Mahali unapoishi?
Kiboga.
Kijiji cha Kiboga.
Ndio.
Jina la mjumbe?
Joseph Luko.
Joseph Luko. Nyumba namba ngapi?
220.
Namba zako za simu?
0712 96 12 65.
Okay. Asante, karibu na wewe. Karibu.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Asha Juma.
Jina la mtoto?
Anaitwa Juma Hasani.
Umri wake?
Miaka 9.
Mahali unapoishi?
Kijiji cha Kiboga.
Jina la mjumbe?
Anaitwa Joseph Luko.
Nyumba namba ngapi?
220.
20. Oh, na nyumba moja?
Ndio.
Namba za simu?
0782 83 44 45.
Vizuri. Basi zoezi letu linaenda vizuri.
Sawa.
Washukuruni sana, karibuni kwa mara nyingine.
Sawa sawa.
Na chochote kitakachojiri tutawafahamisha kwa sababu tuna namba zenu za simu hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Basi nashukuru sana.
Asante, tunashukuru pia.
Okay.
Salama, habari yako?
Nzuri, tumekuja kujiandikisha.
Saa hizi dada? Saa 10 hii? Leo si ni siku ya mwisho leo. Na tuwaambia mwisho saa 10 leo ndio unakuja saa 10.
Nisamee dada, samahani, nilikuwa na matatizo. Naomba tu nisamee, nisamee dada yangu.
Hiyo makusudi bwana.
Hapana.
Tumefanya zoezi kwa siku ngapi? Wewe leo siku ya mwisho unakuja muda umeenda. Tumesema mwisho saa 10 na saa hizi ni saa 10.
Nisaidie tu dada yangu, nakuomba, naomba tu nisaidie. Samahani kwa usumbufu, naomba tu nisaidie.
Unaitwa nani?
Ana John.
Ana. Jamani. Katika watu wenye vigundu una kigundu. Yaani mmekuja na vigundu vyenu, angalia peni yenyewe hata haiandiki, muda umeenda, mimi unanichelewesha.
Samee tu dada.
Ah. Wewe unaaga. Umeelewa? Mambo mengine hizi ni ofisi.
Dada, peni naandika, samahani, naomba unisaidie. Nakuomba dada yangu, naomba unisaidie.
Tiatia tu huruma hapa. Umesema unaitwa nani?
Ana John.
Jina la mtoto?
Anaitwa Keri Rashid.
Umri wake?
Miaka 4.
Nyumba namba ngapi?
320.
Sasa leo ndio tumefika.
Asha. Asha rafiki yangu. Najua unaumia Asha. Naelewa maumivu ambayo.
Wewe ndio umesababisha kifo cha mtoto wangu.
Sikia rafiki yangu nikwambie kitu.
Kwa nini umenilazimisha tuje huku kote?
Asha rafiki yangu, nisikilize. Najua unaumia.
Mimi nilikwambia twende Uganda, kwa nini sasa ukaniambia Tanzania ni nchi ya amani? Iko wapi amani yenyewe? Mpaka umesababisha leo mtoto wangu amekufa.
Naelewa rafiki yangu, lakini hata tungeenda Uganda Asha, kama mpango mtoto atakufa, atakufa tu. Naomba unisikilize, nisikilize mimi.
Hapana.
Asha nisikilize. Sawa? Nisikilize. Sikiliza Asha. Hata tungeenda Uganda, kama mpango mtoto atakufa, atakufa tu. Kazi ya Mungu haina makosa Asha. Naomba ujikaze. Najua unaumia rafiki yangu. Naelewa kwamba unaumia Asha. Jikaze. Jikaze Asha.
Hapana, wewe unajua ni jinsi gani mtoto wangu ni muhimu kwangu.
Naelewa Asha, najua. Naomba.
Mwanangu, mazingira mtaani hapa. Sielewi sasa hivi hata kidogo yani. Kwanza kijiwe kimepoa hatari sasa hivi mwanangu.
Yaani kijiwe kimepoa sana. Alafu wana watu wengi wametukataa ni katika kijiwe chetu hichi hapa hichi rafiki yangu.
Kweli kabisa mwanangu.
Yaani mpaka yani kabisa je yule pale je mimi sijui ipo mazingira gani. Huko shatutua maisha mwanetu.
Mwanangu amshika tumicha kweli afu muda
Oya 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 oya.
Aya. Oya eh.
Oya je mwenyewe.
Machupa. Oya. Vipi ndugu yangu? Aya. Mwanangu upo? Kama kawaida.
Sana mwanangu. Fresh.
Je, mwanangu sasa hivi unanyuka pamba za hatari.
Ona sasa kashaanza mambo yake.
Kashaukata umeona wangu ikatupia nini?
Leta habari lakini mwanangu.
Oya, vipi kama kawa.
Fresh mwanangu. Yaani tulikuwa tunakuzungumzia muda si mrefu hapa ndugu yangu yani.
Kwa maisha marefu nayo.
Aya kweli.
Eh.
Bana vipi ndugu yangu?
Fresh mwanangu.
Kama kawaida. Mwanangu mbona onekani maskani sasa hivi mpaka tunakuwaza mwanetu yani.
Mimi nipo. Ona sasa. Wewe kwani usichojua nini yani usichojua? Wewe si unajua ile manzi ya kule bondeni?
Sijui. Ah, ndio ile.
Oya.
Kuna mtaa fulani hivi anashusha kitu.
Mjengo.
Mjengo yani ule wa maana, si unajua?
Oya, mwanetu kashaukata huyu.
Mimi si nilikwambia wewe.
Huyu.
Asa mnapo ndo mnapofeli. Ngoja nimalizie afu ndo mnielewe.
Ndio.
Asa yule manzi ndo kaniachia mimi kila kitu majukumu, si unajua?
Ndio.
Masuala fulani hivi niangalie ile kitu kwanza itoke vizuri, yani ile house ikimalizika tu.
Aya.
Nyenyewe kwanza mnafurahi, unajua?
Oya, oya eh.
Ala. Wewe mwanetu sasa hivi mbona uko na maisha mazuri kidogo ni?
Ona unaonaje kwanza?
Kwa supu ya Mafatuma ushaisahau sasa hivi.
Unazingua. Sema nini?
Aya,
Tutakuwa pamoja, si bado nipo? Tutakuwa pamoja.
Sema ndugu yangu unataka unaendesha gari kidogo usitusahau.
Kwa nini sasa nikusahau?
Oya, sisi
Aya bwana.
Sasa
tunapenda mwanangu.
Basi fresh.
Barida, tuache tunge unge mwanangu hapa.
poa poa.
Unaona mimi si nimekwambia.
Anaonekana sio mwana kwa mazingira yake umeona huyu.
Mwanetu yule pale tayari kishatoboa maisha.
Oya eh.
Sisi tuendesha pikipiki mpaka
Kijana. Hii maiti imekuwaje tena?
Maiti nyingine hapa tumeikuta msituni kwa imeumia vibaya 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 mno. Hebu ifunue uione mkubwa.
Na Umia sana.
Huyu mtoto kama hajakutana na mnyama mkali, basi atakuwa amekutana na kiumbe cha ajabu, maana ameumia vibaya vibaya mno. Hata kubebeka habebeki yani. Yaani ni hatari mzee wangu.
Sasa tupige simu polisi ili polisi waje watusaidie.
Sawa sawa mzee wangu, haina shida.
Basi tumpeleke serikali ya mtaa ili wananchi waje wamkague.
Jeni, nimetoka huko serikali za mitaa. Nasikia kuna mtoto tena ameuawa, watu wanaenda kumtazama.
Mungu wangu, kutoka asubuhi simuoni Neema wangu, asije kuwa ni yeye.
Hebu achana na hizo story kwanza, kwanza twende tukaone huyo ni mtoto wa nani.
Mwenyekiti, tafadhali kuna maiti tumesikia iko hapa tunataka kuiona.
Tafadhali mwenyekiti, naomba utusaidie haraka.
Mwenyekiti, tusaidie tafadhali.
Mna mtoto wenu?
Ndio.
Ndio.
Na uhakika?
Ndio mwenyekiti, tafadhali naomba utusaidie.
Ndio mwenyekiti, mtoto ni wangu, kutoka asubuhi amepotea.
Na waruhusuni, lakini muwe makini.
Ndio.
Haya, piteni.
Asante sana.
Asha.
Pole. Usikuwe na wasiwasi, wacha mimi niende kumwangalia, wewe simama hapo.
Neema, mbona umeniacha mama? Neema mama, umeniacha kwa nini? Acha naumia mimi. Siwezi bila Neema, acha. Acha. Amka Neema wangu. Neema mwanangu.
Oa, wanangu.
Ndio Jay.
Semani kwa siku za karibuni hapa kijijini kwetu hata sipaelewi rafiki zangu. Mara utasikia hapa mtakati kuna mtoto kafa hivi, yani matukio ajabu ajabu yameongozana hivi karibuni.
Da. Yaani subiri nikwambie Jay. Yaani kijiji chetu mauaji haya, kijiji chote kimetikisika. Yaani mauaji yamekuwa ya kutisha. Yaani kila mtu utakayekutana naye, kila abiria utakayempakiza, story ni hizi hizi yani za kifo kifo. Yaani sasa hivi kijiji chetu chote kimekuwa kinaogopa.
Ila sasa kwani kinachoua ni nini? Mizimu au?
Ona sasa huwa anachokiuliza. Yaani sisi wote tuko kwenye shimo, alafu anatuuliza anaopita juu nani? Kweli si maswali ya kijinga hayo kaka? Ah, acha mambo yako bwana.
Sema mimi nahisi huyu jamaa kivi, jamaa sijui mzima akimaliza kuua watoto atafuata kwa vijana, atamalizia kwa wazee.
Ndio inabidi tuwe makini sasa, hata abiria tunaowatafuta sasa wanaokuja kutuchukua inabidi tuwe nao makini.
Kiboga oye! Oye! Kiboga oye! Oye! Kiboga! Umoja! Kiboga! Umoja! Mimi mwenyekiti wenu wa kijiji cha Kiboga.
Ndio mheshimiwa.
Sijafurahishwa na mauaji yanayoendelea hapa.
Sawa.
Kwa sasa tumeanzisha ulinzi shirikishi.
Sawa.
Kiboga oye! Oye! Kiboga oye!
Asha, sisi sote tumefiliwa na watoto wetu na sijui ni nani ambaye anahusika na hili. Lazima tufanye uchunguzi kujua ambaye anahusika naye. Sijui ni jini, sijui ni mzimu, sijui ni binadamu, hata nimeshindwa kuelewa.
Ni kweli, hata mimi pia hilo jambo linaniumiza sana, lakini sijui tuanzie wapi. Hata mimi ningetaka sana kujua ni nini yani kimeniulia mtoto wangu.
Oh, lazima tufanye uchunguzi wetu sisi wenyewe kwanza, alafu ndo tutajua.
Mimi naona wazo zuri. Oh, nafikiri tuanze lini?
Leo. Mimi niko tayari.
Basi sio leo, hata sasa hivi sema.
Basi twende.
Twende. Kimbia mara moja katoe taarifa serikali za mitaa, mimi niendelee kumwangalia hapa.
Sawa. Mwenyekiti, nimemwona muuaji msituni. Nimemwacha mwenzangu. Chukua kikosi chako twende mara moja.
Una uhakika?
Ndio mwenyekiti.
Ah, twende katika vijana.
Yaani huyu tukimpata huyu. Yaani huyu ama zake ama zetu.
Mwanzo kaniulia mwanangu,
Yaani amekwisha.
Yaani huyu ama zake ama zetu.
Sasa sikiliza. Yaani huyu hapa, yaani huyu muuaji anafanya mpaka sisi hapa atupakie abiria vizuri. Kila mtu abiria unampakia na kuwa na mashaka bwana.
Kubali, yaani mwanangu
Yaani mimi
Gusta huyu tumwache salama.
Yaani mimi mwenyewe amekwisha. Yaani huyu anafanya sisi mpaka sisi atupakie abiria vizuri.
Hatuwezi kwenda vitani kama kumbikumbi. Mama, Umeona wapi?
Ndio. Huku.
Huku.
Ndio.
Kuanzia hapa kwenda huku utaongozana nao.
Ndio.
Nyinyi na mimi kamanda tutaelekea huku.
Mimi kimkamata na piga lungu la
Huyu hatumwachi salama.
Amekwisha.
Oya oya oya, twendeni kweli.
Usikimbie kama hivyo. Usikimbie.
Wewe mbwa hii umetulia mtoto wetu.
Mwacheni.
Tulia!
Mwacheni.
Tulia!
Mwacheni.
Hebu mvueni kwanza.
Bodaboda huyu.
Je, ndugu yangu.
Wewe ndio umetulia watoto wetu wewe.
Je, ndugu yangu da.
Kwanza umeniulia wewe.
Tulia, mwache, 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 mwache. Je, unafanya nini ndugu yangu je? Unatia aibu. Bwana mwenzenu. Unatia aibu, tutapata abiria je? Je, angalia sasa unachotufanyia ndugu zako.
We kijana, ni nani aliyekutuma kufanya mauaji haya?
Mzee, huyu asemi kama vipi tumuue tu.
Achomwe moto.
Tulia!
Kama hutaki kusema ukweli, basi taamuru vijana wakuue hapa hapa.
Tulia! Huyu asemi tumuue tu kama vipi?
Achomwe moto bana.
Mzee. Yani kama mnataka kuniua, bora mniue, lakini kusema siwezi.
Mzee, huyu hawezi kusema kama vipi tumuue.
Huyu tumalize tu huyu. Huyu tumalize hapa hapa huyu.
Mchelewesha bana.
Hapana, kuna jambo nataka nikwambieni, msimuue. Wewe kijana Saidi?
Ndio.
Hebu kaete mafuta tu mtie moto mtengeneze kama jivu hapa. Hii ndio dawa yake.
Sawa mkuu. Hapana mzee. Hapana. Hapana mzee wangu. Msiniue jamani kwa moto. Msiniue jamani. Msiniue kwa moto jamani. Alonituma. Alonituma ni madamu Wenjo.
Je.
Naam.
Kwanza nikushukuru sana kwa ajili ya ushirikiano ulionionyesha.
Asante sana.
Sikutegemea, kazi imeenda vizuri sana. Kwa kweli sikutegemea. Umenifurahisha sana.
Sawa sawa.
Haya ni majina. Majina haya ni watoto 18. Naweza kusema hii ni kazi mpya kwako. Na watoto hawa wanatakiwa wote wauawe. Na kila mtoto mmoja nitakupa shilingi milioni 2. Nitakupa siku 20 za kufanya kazi hii. Nikimaanisha kwamba kila usiku mmoja hakikisha unafanya kazi ya kuondoa watoto si chini ya hawa wawili. Na kama utaondoa mmoja mmoja kila siku, kila usiku mmoja, basi una siku 2 hapo. Labda nikuulize, una uwezo wa kufanya hii kazi wewe mwenyewe au utatafuta wenzio wa kushirikiana nao?
Na madam, hiyo kazi ninaweza kaifanya mwenyewe kabisa, tena kwa muda unaostahili. Ila tatizo ni moja, inabidi niwe na uhakika wa ushirikiano wetu mimi na wewe uwe mzuri, pia na ulinzi.
Hilo ondoa shaka. Kuhusu ulinzi, ondoa shaka kabisa.
Sasa
Ukabidhi hiyo kazi. Na hizi ni pesa. Pesa hizi ni shilingi milioni 2.
What?
Yeah. Hii ni shukrani kwa ajili ya kazi uliyoifanya. Na baada ya hapo jiandae kupokea malipo kwa ajili ya kazi hiyo.
Asante sana madam.
Ila jitahidi sana jambo hili liwe siri. Jitahidi sana mtu yoyote asijue. Sawa?
Sawa sawa. Tupo pamoja.
Okay. Basi unaweza ukaenda.
Nitajitahidi kazi nitaimaliza kwa usahihi kabisa madam.
Usijali. Good luck. Yeah.
Madam.
Congratulations. Kwa usiku mmoja umefanikiwa kuondoa mtoto mmoja. Labda nikuulize, mtoto huyu nani ameua?
Madam, ni mimi mwenyewe tena kwa mikono yangu.
Well, sasa kuanzia sasa hivi wewe ni muuaji. Yeah. Ukinizingua kumalizia kazi yangu na kuzingua na kupeleka kwenye vyombo vya sheria. Lakini tukienda sawa, utapata malipo yako yote bila tatizo lolote, na nitaitunza siri hii mpaka mwisho, kwa sababu mimi sijaua, umeua wewe.
Madam, ndo tumefikia huko kweli?
Hamna, hatujafikia huko kabisa. Nakupa angalizo, uwe makini na kile tulichopatana, sawa?
Ndio madam.
Kama nilivyokuambia, mtoto mmoja milioni 2. Keshi yako hii hapa. Unaweza ukaenda.
Basi sawa madam, ngoja nitajitahidi kuendeleza kazi hii vizuri.
Okay.
Ila ningependa tuzidi kushirikiana.
Ondoa shaka, ondoa shaka. Tutashirikiana vizuri. Ondoa shaka. Jay? Jay? Good luck.
Madam. Mpaka hapa nilipofikia, kazi kwangu imekuwa ngumu. Naona siwezi kuendelea tena, inatosha.
Ishia hapo hapo. Yaani sitaki kusikia huo upuuzi wako. Imekuwa ngumu kivipi?
Madam, hivi unajua kwamba zile ni damu za watu? Eh? Sasa kwa matukio yote haya nilofanya mpaka sasa hivi unavyoniona, naelekea kubaya. Yaani huwa anavurugwa, anachanganyikiwa kabisa.
Nisikize vizuri. Uchanganyikiwe usichanganyikiwe, nachotaka kazi iishe. Uliniambia unaweza kuifanya hii kazi, sawa? Alafu leo unaniambia nachanganyikiwa. Wewe changanyikiwa, lakini nataka kazi iishe. Umeelewa?
Madam, watoto wote 12 hao? Unataka idadi gani tena? Inatosha.
Ha? Kwani tulikubaliana watu 12? Si uliniambia unaweza watu wote 18? Imekuwaje leo ufike 12 uniambie inatosha, inatosha hiyo vipi? Eh? Na nilikwambia usije ukanizingua. Sasa umeanza kazi alafu unaleta uzinguzi, unanizingua. Nitakacho kufanya. Anyway, nenda. Nitajua nini nafanya.
Madam. Nitajitahidi. Nitajua nitafanyaje. Ila da, Kiukweli kazi imekuwa ngumu.
Sitaki kusikia maneno ya kazi ngumu. Umeelewa? Umeniambia utajitahidi. Unaweza kwenda. Nachotaka kazi ifanyike, sawa? Nenda. Halo. Je? Uko wapi? Ninakuhitaji sasa hivi nyumbani. Now. Je?
Madam.
Nafikiri sasa kunakoelekea unataka kuniharibia kazi.
Kwa nini tena madam?
Ina maana hujui? Muda unaenda. Sioni kazi yoyote unayoifanya. Na mimi muda wangu wa kukaa hapa umeshaisha. Angalia je, nimebakiwa na siku 3 tu za kuwepo hapa. Na we bado una orodha ile ile ya watoto 12 tu. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje? Kwa nini lakini?
Madam. Lakini unakumbuka nilishakwambia toka mwanzo kabla kwamba kazi hii imeshakuwa ngumu, mimi siwezi. Nilishaishindwa.
Sitaki kusikia takataka zako.
Sawa, nilikwambia lakini
Uliniambia kwamba unaifanya hii kazi. Mara ya mwisho umeniambia nitafanya. Sasa hivi unaniambia huwezi. Sikiliza nikwambie. Sasa ndani ya siku hizo hizo 3. Umesikia eh? Nataka watoto 6 waliobaki wote wauawe. Umeelewa? Wewe si ulikuwa unafanya usiku tu. Sasa itakuwa ni usiku na mchana, sawa? Uhakikishe kazi inaisha.
Madam, hivi unatambua kwamba hii kazi inahitaji timing? Eh? Au unachukulia wewe ni nyepesi nyepesi, sio? Sivyo kabisa.
Sitaki kusikia timing, sitaki kusikia nini. Nachotaka kazi iishe tu. Out.
Lakini madam.
Out.
Madam Angel.
Yule Madam Angel wa kule ustawi wa jamii.
Madam Angel huyu huyu.
Nendeni vijana wangu mkamkamate kabla hajakimbia.
Sawa mkuu.
Mshike. Mshike.
Tulia dada, tulia. Unajua.
Mshike.
Najua. Tunajua yote. Najua una uchungu.
Siwezi kumwacha salama huyu.
Mwache kwanza.
Wewe. Tulieni vijana wangu.
Wewe tutakubwaga ubongo sasa hivi hapa.
Tulieni vijana.
Tukusamea kati wenzako hajawasamea
Tulieni kwa vijana wangu. Mwacheni.
Mshike.
Kwa nini mama wewe umefanya mauaji katika kijiji chetu kuua watoto wetu?
Wewe sema.
Jamani, Nasema jamani.
Sema.
Ah, sema.
Piga sana.
Takupasua lungu la kiti sasa hivi.
Mimi nasema kweli nasema.
Sema sasa kitu gani hapa?
Jamani, mtaniua. Najua mmenipiga.
Nataka useme.
Mimi nasema kweli.
Sema. Sema.
Mwacheni.
Ngoja.
Mwacheni.
Yaani wewe ndio umefanya.
Ngoja mwache.
Mtoto wangu alafu wewe.
Mwache kwanza, mwache kwanza.
Mwache.
Mwache kwanza.
Mwache. Mwache kwanza.
Sasa wewe.
Mshike.
Kwa nini nakuuliza maswali unashindwa kunijibu? Jibu maswali ninayokuuliza.
Sikilizeni niwaambie. Huyu hapa huyu hawezi kusema. Cha msingi tumkate mkono wa kulia.
Unasubiri nini sasa?
Asiposema tena tunamkata wa kushoto, asiposema tena tunamaliza shingo yenyewe. Mshikeni.
Unasema.
Amwacheni. Sema.
Amenituma.
Jamani, sio mimi, mimi nimetumwa tu.
Sema, sema, sema.
Sema.
Haya. Alimtuma waziri wa afya.
Waziri?
Waziri tena?
Yule waziri Kisimbo huyu unamjua mimi? Sikilizeni. Huyu naye anapaswa akamatwe, akaunganishwe na yule mwenzie, aende kwenye mikono ya sheria.
Ndio, ndio.
Tumkamate. Mshike, mshike.
Mshike, mshike. Nimesema jamani,
Umesema kitu gani? Wewe sikiliza, wewe usitaki.
Asante.
Labda usiwaze bwana. Karibu.
Asante. Samani. Unajua mimi mgeni kidogo. Nimepigiwa tu simu na mwenyeji wangu kuja kuangalia viwanja. Sasa alivyonielekeza kwamba nikishafika hapa karibu na shule kuna hii njia inayoenda hivi ndio naweza nikatokea huko kwa mwenyeji wangu.
Anakwambia mwenyeji wako anaitwa nani?
Anaitwa Mr. Felix.
Ah, Mr. Felix. Ah, yule mkono wake mmoja kama mbovu.
Ndio, ndio.
Ah, sawa. Nishampata.
Kwa sababu huku pikipiki haiendi. Sasa ndio maana nimepata wakati mgumu kidogo.
Ah, usijali, naweza kuelekeza. Ukimaliza kipoli hichi hapa hichi. Ukimaliza kipoli hichi hapa kwa mbele kuna daraja kidogo, unakata kushoto, unakata kulia, unanyoosha.
Ah, okay. By the way siwezi kupotea.
Okay.
Nikienda nitaulizia huko huko.
Poa, karibu kaka.
Lakini samani aisee.
Bila samani.
Wakati niko mjini nataka nije, nilisikia kuna minong'ono wanasema kwamba hichi kijiji kuna mauaji ya watoto. Sasa mimi ndo nakuja kuchukua kiwanja huku, imenitia mashaka kidogo. Je, hizi habari ni za kweli?
Blaza, hizi habari ni za kweli. Hawajakudanganya.
Ilikuwaje kwaje?
Blaza, yani kijiji chetu chote yani kama kiliingiwa na shetani ambao la mauaji. Kijiji chote kililindima kwa mauaji. Alikuwa ni mtu mmoja alikuwa anafanya mauaji ya watoto. Baada ya sisi kuanzisha ulinzi shirikishi, tukaungana wote kwa pamoja, tukaanza kumtafuta huyo anayefanya mauaji. Tulivyomkamata tukambana, akatuambia kwamba yeye anatumwa na Madam Angel, yule dada wa ustawi wa jamii.
Aise. Kwa hiyo mkafanikiwa wote wawili kuwakamata na kuwatia nguvuni?
Sijamaliza, nisikilize vizuri. Alivyotupa taarifa hiyo, sisi moja kwa moja tukazunguka eneo la Madam Angel. Tukamkamata Madam Angel, tukampa kichapo cha kutosha. Naye akatuambia, Madam Angel akatuambia yeye Madam Angel anatumwa na Waziri Kisimbo, yule waziri wa afya.
Aisee. Kwa hiyo ni waziri huyu wa afya Dr. Kisimbo?
Ndio yeye.
Lakini haya unayoongea una uhakika nayo?
ndio Na uhakika 100% kaka. Mimi nilikuwepo katika hiyo tukio, ndio maana nakwambia hivi 100%. Na sio mimi tu, ukimuuliza mtu wote alikuwa katika tukio lile atakwambia kama anavyokuambia mimi.
Kwa hiyo kijiji kizima wanajua Kisimbo ndio anayehusika.
Ndio.
Aisee. Kwa hiyo kama kijiji sasa mmechukua utaratibu gani au kuna hatua gani ambayo mmechukua?
Kusema kweli tulijiita kikao, tukashirikiana. Tulipofikia, yani ilituma sana, tulipofikia tumeamua twende moja kwa moja ili swala tulipeleke kwa rais.
Lakini unajua kuonana na rais sio kitu kirahisi kirahisi.
Sasa blaza, unafikiri sisi tutafanyaje? Tuna kiongozi gani ambaye hapa tutakayemwamini? Kama unajua kabisa waziri ndiye anashiriki jambo hili, yule dada naye upo ustawi wa jamii ashiriki jambo hili, tuna kiongozi gani ambaye tutakayemwamini?
Okay. Lakini ni mawazo mazuri sana na pia ni washukuru wanakijiji kwa hatua ambayo mmekuwa mmeichukua, ni nzuri sana.
Asante sana.
Okay. Basi haina shida. Umeniambia ninyooshe tu njia moja kwa moja.
Sikiliza. Yaani ukinyosha njia hii hapa, ukimaliza kile kipoli unachokiona hapa, ukimaliza kile kipoli kuna njia imekata kushoto, Unakata kulia, utakuta kuna babu pale anachoma choma mkaa pale. Ulize.
Okay, basi haina tatizo, lakini najua siwezi kapotea. Nikifika nitaulizia.
Poa.
Asante.
Poa brother, usijali. Karibu tena.
One love.
Poa kaka, karibu tena.
Asante. Hello? Inspector Gabriel hapa naongea. Tafadhali, hapo ni makao makuu. Naomba kuongea na Sekretari Vivian tafadhali. Hello Vivian. Inspector Gabriel hapa. Tafadhali nilikuwa naomba namba ya waziri wa afya Dr. Kisimbo mara moja. Ya, nahitaji sasa hivi. Kama dakika moja. Okay, asante sana. Hello mheshimiwa.
Yes, Mr. Kisimbo hapa. Naongea na nani tafadhali?
Mimi ni Gabriel, inspector wa polisi.
Inspector.
Ya, naongea toka Dar es Salaam.
Okay, namba yangu umepata wapi?
Ah, usijali, namba yako nimeipata makao makuu. Niliiomba, niliongea na sekretari akanipatia. Nilikuwa na mazungumzo na wewe tafadhali, kama utakuwa tayari. Asante sana. Ah, labda niende kwenye point. Nipo katika kijiji cha Kiboga. Nimefika kwa ajili ya shughuli zangu binafsi pamoja na kikazi. Kwa bahati mbaya, wakati nimefika nimekutana na story ambayo si nzuri, mbaya zaidi na kuhusu wewe. Ni story ya mauaji ya watoto hapa kijijini, ambayo wahusika waliokuwa wanafanya hilo tukio baada ya kuulizwa wakasema kwamba wametumwa na wewe. Isitoshe, vielelezo vyote vimeonyesha kwamba wewe unahusika. Ndiyo waziri, nina uhakika sana wa asilimia zaidi ya 100% kwa hichi ninachokiongea, kwa sababu mpaka ninavyoongea niko hapa. Ila kuna jambo moja tu ambalo naweza nikaongea na wewe kwa ajili ya kukusaidia.
Sasa ni msaada gani ambao unasema unaweza ukanisaidia mimi?
Kuna njia ambayo mimi ninayo na itakuwa ni njia sahihi ya kukusaidia wewe kuondokana na hili tatizo.
Njia gani ambayo unasema unaweza ukaitumia kunisaidia mimi?
Hiyo njia hatuwezi tukaongea kwenye simu mheshimiwa. Ni mpaka mimi na wewe tuonane uso kwa uso ndio nitajua jinsi gani ya kuweza kukusaidia. Niko serious.
Okay, basi unaweza kufika nyumbani kwangu kesho?
Ah, okay. Haina shida, nitafika hapo nyumbani endapo utanielekeza tu vizuri. Pia wakati nakuja tutapigiana simu kwa ajili ya kufahamishana zaidi.
Okay, basi muda wowote ambao utakuwa free basi utaniambia mimi nikuelekeze ufike nyumbani kwangu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Nikutakie kazi njema. Asante. Mr. Kisimbo.
Naam, Inspector.
Kwanza nashukuru nimekuona, tumeonana, ingawa maelekezo kidogo kuko ndani ndani kidogo.
Huku ndo unajua inabidi tukae sehemu ambayo kidogo ina nafasi. Ndio maana nimekimbilia huku. Karibu sana.
Hongera, una nyumba nzuri.
Asante.
Wewe. Naomba niende kwenye point.
Naam.
Nilivyoona hili tatizo kwa mara ya kwanza, niliona liko ndani ya uwezo wangu. Ndio maana nikachukua jukumu la kukupigia simu na kukufahamisha kwamba na uwezo wa kukusaidia. Ila siwezi nikakusaidia kitu chochote pasipo kujua nini chanzo cha hili tatizo. Ingekuwa vema Mr. Kisimbo ungeniambia ili nijue naanzia wapi kukusaidia.
Unanisaidia lakini.
Yes, of course, kwa sababu nina nia kukusaidia ndio maana niko hapa. Ila nahitaji unihakikishie kama kuna kiasi chochote unaweza ukanipatia kama nikimaliza tatizo lako.
Yaani kuhusu hilo usiondoa shaka. Sio chochote, mimi nitakupatia, yaani unachohitaji nitakupatia. Ila unitoe katika hili kwa sababu naona kabisa nimefika.
Okay. Basi itakuwa vema unihadisie nini kilichokuwa kimejiri mpaka kufikia hapa.
Mimi nimekuamini. Nitakueleza ukweli. Ni story ndefu kidogo.
Ndio.
Mr. Kisimbo, nafikiria swala letu limekamilika.
Kweli.
Umefanikiwa kuwa waziri sasa, ila kuna mambo mengi sana ya kufanya. Kuna mambo mengi sana ya kufanya Mr. Kisimbo, lakini nataka nikusikilize mwenyewe. Kitu gani unataka tena tufanye?
Mi kikubwa nilichokuwa nahitaji ni uwaziri.
Waziri.
Kwa sababu nimeshaupata basi.
Ndio.
Sasa kama nahitajika labda nitoe hela, naweza kutoa. Mimi unanitajia tu kiasi chochote cha pesa naweza nikatoa.
Hapana. Katika hela sitaki hela yako. Isipokuwa kuna kitu kimoja inabidi utoe kwenye maisha yako. Lazima mwage damu yako.
Eh?
Yeah. Unatoka nini Mr. Kisimbo?
Mbona unanipa mitihani migumu ndugu yangu? Sasa mimi mtu nampata wapi sasa hivi? Mimi mbona mwanzo kuniambia habari za watu?
Wewe mitihani gani? Huo sio mitihani mikubwa umefanya, huu mtihani. Swala watu itapatikana. Cha kufanya kuwa tayari kutenda swala ambalo nimekwambia mimi. Mr. Kisimbo, inabudi lazima tufanye ile swala, upate waziri wako usiishi njiani, uendelee moja kwa moja.
Sawa.
Upo tayari?
Niko tayari.
Sawa Mr. Kisimbo. Ngoja tufanye kazi yetu Mr. Kisimbo. Mr. Kisimbo, ona hapo.
Naam.
Unaona nini?
Naona watu. Naona watu mbalimbali.
Unaona watu mbalimbali eh? Sasa katika hawa inabidi umchague mmoja atoke ili swala letu lisishe njiani.
Sasa mimi namtoaje?
Wewe swala la kutoa mimi ndo nakufanya mpaka utoe, ila inabidi umchague mmoja. Sawa. Kamata kisu. Kamata kisu. Kamata kisu. Ukifanya vibaya matatizo yatakutokea mwenyewe. Mchague mmoja wote, mchome hapo kisu. Choma! Choma! Mr. Kisimbo. Choma! Choma waziri wako, endelee choma. Umefanikiwa. Umefanikiwa sasa. Wewe jasiri sana Kisimbo. Toa mkono wako. Umefanya kazi mzuri.
Haujunide hauje wangu nijale ngonga ligombe bangali inaliboli ndangalo ngonga haujunide liliwe hauje wangu nijale ngonga ligombe bangali liwe naliboli ndangalo ngonga lili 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 ngonga lili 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 ngonga lili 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 ngonga.
Karibu.
Asante. Mtaalamu, umeniita ndugu yangu. Wito wa ghafla, tatizo ni nini?
Kuna matatizo makubwa. Kuna matatizo makubwa sana.
Tatizo gani tena?
Mr. Kisimbo, hapa sasa ninavyokuambia uelewe, huu uhai wako na uwaziri wako unakuja kuangamia.
Sasa inawezekana vipi wakati tulishatengeneza?
Mr. Kisimbo, usiwe mbishi. Mimi ndio nakwambia uwaziri wako na uhai wako unakuja kuangamia.
Kwani tatizo ni nini sasa?
Tatizo nini? Inaonekana ile kafara tuliotoa kipindi kile cha nyuma, yule mtu aliacha mke akuwa mjamzito, na yule mke ile mimba yenyewe walienda kuomba mizimuni kwa mtoto wa mizimu. Unaona? Mtoto wa mizimu, na mizimu pia imeniambia waziri wako unakwenda kufikia mwisho. Vipi Mr. Kisimbo?
Sasa hapo wewe utanisaidiaje?
Mimi cha kukusaidia ukweli sina, maana sisi tulikuwa tunafuata hoda ya mizimu.
Sasa hapo wewe unanisaidia vipi?
Mimi cha kukusaidia hapo tena sina, kwa kuwa mizimu ndio mitamka na mizimu ambayo ndio imefanya hii kazi yako mara ya kwanza. Mr. Kisimbo, huu ndio ukweli nakwambia.
Huyo mtoto yuko wapi na ana umri gani?
Huyo mtoto mwenyewe yupo katika kijiji cha Kiboga.
Jina lake na umri wake?
Katika umri na jina lake silijui, lakini umri kuanzia miaka 10 kushuka chini. Na pia ujue huyo mtoto ndiye ambaye anakuja kuangamiza uwaziri wako na maisha yako. Umeelewa Mr. Kisimbo?
No, huyo mtoto ni wa kike au wa kiume?
Sitambui mimi mwenyewe, sitambui. Wamenipa maono lakini hawakunifahamisha kwa wa kike au wa kiume. Kwa hiyo nakuomba Mr. Kisimbo, nenda kwenu.
Anapatikana kwenye kijiji gani umeniambia?
Kijiji cha Kiboga. Mr. Kisimbo, nakuomba nenda kwenu, usinitafutie matatizo. Usinitafutie matatizo na mizimu, nakuomba nenda kwenu. Wewe nenda Mr. Kisimbo. Wewe nenda.
Nisaidie ndugu yangu.
Cha kukusaidia sina Mr. Kisimbo, nenda kwenu, usinitafutie matatizo.
Nenda Kisimbo, nenda, nenda we Kisimbo, nenda, aye nenda we Kisimbo, nenda, aye.
Kisimbo inuka, nenda.
Nenda we. Lakini haya mbona tumetengeneza wote hapa sasa inakuwaje leo unanifukuza?
Nenda Kisimbo, nenda.
Uende, uende twende kilinge, umeshaka.
Nenda Kisimbo, nenda, nenda.
Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa hivyo. Sasa hapo sijajua utanisaidiaje.
Ni story nzuri sana, lakini sio inayofurahisha, inayosikitisha. Nina jambo moja tu la kuweza kukusaidia ambalo liko ndani ya uwezo wangu kuanzia sasa. Kuanzia sasa wewe uko chini ya ulinzi.
Eh?
Uko chini ya ulinzi Mr. Kisimbo.
Lakini inspector umeniambia kwamba unanisaidia.
Hii ndio
Umeniambia unanisaidia. Mimi sasa wewe sema chochote, mimi nitakupatia. Chochote unachohitaji mimi nitakupatia. Lakini nitoe katika hili.
Huu ndio msaada pekee ambao ninaweza nikakusaidia, hakuna mwingine. Ni wewe kuwekwa chini ya ulinzi na sheria ifuate mkondo wake. Sawa?
Wewe sema chochote, mimi nitakupatia. Chochote unachohitaji mimi nitakupatia.
Huwezi kunipatia kitu chochote ili niweze kukusaidia, na huwezi kufanya chochote ili mimi unibadilishe mawazo yangu, kwa sababu sisi tulikula viapo kwa ajili ya kutetea sheria na kufata sheria na misingi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa, haijalishi awe tajiri awe maskini, haijalishi hadhi yako, cheo chako au wewe ni mtu aina gani. Ukienda kinyume na sheria tunakuweka nguvuni na sheria inafuata mkondo wake. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Unasikia uko nje?
Lakini tulikuwa hatujafikia huko.
Afande, mwekeni chini ya ulinzi.